Hello, habari ndugu mtazamaji wa Ajira Mpya Zone Media, nikukumbushe kama bado hauja subscribe channel yetu, usisahau kusubscribe pamoja na kulike, kucomment na kushare video hii ili iweze kuwafikia wengi zaidi ambao wanalengwa na mada hii ambayo tunaizungumzia. Leo tunaenda kuangalia namna ya kutuma maombi ya kazi au kufanya application za ajira ambazo zinatangazwa na shirika la UNICEF. Kwa hiyo tutaanza kuangalia step ya kwanza mpaka ya mwisho jinsi unaweza ukafanya maombi yako ya ajira kwa usahihi na jinsi wanavyotaka wao UNICEF. So tutaenda kuangalia posti moja ambayo imetoka juzi juzi na bado deadline yake haijafika. Tutaangalia kuanzia step ya kwanza mpaka step ya mwisho kwenye namna ya kufanya application katika website ya UNICEF. So moja kwa moja tunaanza step namba 1 hapa. Kwa mfano tangazo limetumwa kwenye grupu, tuna click link kama inavyoonekana hapo, ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu. Hapa kwenye website yetu utakuta posti imeandikwa kama hivi, na utakuta zile sehemu ambazo zina indicate kazi ambayo imetangazwa au zina indicate position fulani, zina rangi ya blue au zina rangi ambayo ina indicate kwamba unaweza ukaclick sehemu hiyo. Kwa hapo utabonyeza hiyo sehemu ambayo inaonekana ni unaweza kukuta kumeandikwa apply now au unaweza kukuta jina la kazi lakini na rangi ya blue. Ukibonyeza itakuleta kwenye website ya UNICEF kama inavyoonekana. Kisha hapo kwenye website ya UNICEF utabonyeza hiyo sehemu ambayo imeandikwa apply now. Baada ya kubonyeza apply now itakuleta kwenye website ya UNICEF ambako ni sehemu ya kutuma maombi yako. Kwa hapo utajaza email yako pamoja na password yako kama nilivyojaza hapa. Na hii sehemu ya mwanzo inayofunguka hapa ni sehemu ambayo inakuwezesha wewe kuupload CV yako. Na kama CV yako imeandikwa katika mfumo ambao unaendana na website ya UNICEF, website ya UNICEF itaweza kuskani data zako moja kwa moja na kuzijaza katika hizi sehemu ambazo zinaonekana hapa, lakini mimi nimeupload document ambayo sio CV na wala haijaandaliwa kwenye utaratibu ambao unatakiwa na UNICEF. Kwa hiyo nitajaza manually hizi details zote ambazo zinaulizwa hapa. Kwa hiyo hapo hivi nitajaza details zangu including majina yangu, email yangu, hiyo sehemu ambako referred name unaweza ukaachana nalo. Utajaza gender, utajaza details zote ambazo zinaonekana, ni details ambazo ni za kawaida, maelezo yako binafsi, kwa mfano majina, elimu na vitu kama hivyo. Ni rahisi sana kufanya application kwenye hii website ya UNICEF. Hawana mambo mengi, ni details unajaza nyingi, lakini ni details ambazo zinaeleweka, haiwezekani wewe ukashindwa kujaza hizi details. So hapa utakuja utajaza sehemu ambayo unaishi, kwa maana utaifa wako utajaza, labda kama una utaifa mwingine wa kurithi au wa kujiandikisha na vitu vingine kama hivyo, utajaza hiyo sehemu, na pia utajaza kama ulishawahi kuishi nchi yoyote kati ya hizo ambazo zime be listed hapo. Baada ya kujaza hizo sehemu zote, kuna hichi kiboksi hapa chini ambacho wameuliza swali kwamba unachukuliaje kuhusiana na issue ya mtu kuishi katika nchi ambayo sio yake. Kwa mfano labda mtu Mtanzania kwenda kuishi nchi nyingine. Kwa hiyo utaelezea jinsi unavyochukulia hilo swala. Kwa mfano hapa hivi unaweza ukachukulia kwamba kuishi katika nchi nyingine, unatoa mawazo yako kuhusiana na hilo swala la mtu kuishi katika nchi ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo jambo ambalo litakufavor zaidi ni kuelezea hilo swala katika mtazamo wa positivity. So utaelezea kwamba hilo swala halina shida na hamna shida yoyote mtu kwenda, na ikitokea wewe ukapangiwa kwenda kuishi nchi nyingine kwa majukumu ya kikazi, haitakuwa na shida yoyote kwa upande wako. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo utaelezea tu mtazamo kuhusiana na hilo swala la kuishi katika nchi ambayo sio yako au kutumia utaifa ambao sio wa kwako ule wa kuzaliwa. So baada ya kujaza hii sehemu ambayo imekutaka uelezee mtazamo wako juu ya utaifa wa kurithi au utaifa wa aina nyingine yoyote ule, utakuja utabonyeza hii sehemu hapa chini continue. Na katika hii sehemu inayofuatia hapa ni sehemu ambako utajaza details zako za kielimu. Kwa hiyo hapo hivi utajaza level ambako umefikia kwenye kusoma, na hapa chini utakuja kujaza Level ambako umeishia. Sasa kwa mfano hapa hivi umeandika college au university, utaandika na degree program. Utakuja utachagua degree ambayo umesomea hapa. Kwa mfano labda kama ni bachelor degree of accountancy na vile kama hivyo, utajaza details zako kulingana na taarifa zako za kielimu na unachotaka kuapply, kwa maana ya kwamba unachotaka kuapply lazima uwe umekisomea, so lazima kiendane na hicho unachokijaza hapo kwenye details zako za kielimu. So baada ya hapo kuchagua hiyo degree course, itakuja kuleta kwenye sehemu ambako utajaza kitu sasa ambacho una apply, na watakuwa wamekuwekea option za kazi ambazo zipo au kazi ambazo zinaendana na majukumu ambayo wameyatangaza. Kwa mfano hapa hivi unaweza ukajaza bioinformatics, kuna watu wa biochemistry, bioengineering, kitu ambacho umesomea to utatakiwa kujaza hapa, na hicho kitu ambacho umesomea obviously lazima kiendane na kazi ambayo unataka kuapply. So baada ya kujaza hiyo sehemu hapo, utakuja utaandika address hapa, utaandika address yako pia na no, sio address yako, ni address ya sehemu ambako umesomea. Haya, kwa mfano labda kama chuo chako kipo Dar es Salaam utaandika hapa Dar es Salaam. Kama chuo chako kipo Singida utaandika Singida, the way itakavyokuwa kulingana na details zako za kielimu na ulikosomea. Yes. Baada ya kujaza hiyo sehemu hapo, utakuja tena utajaza nini? Utakuja utajaza institution ambako umesomea, jina sasa la chuo ambacho umesomea. Kwa hiyo utachagua kati ya vyuo ambako viko listed hapo, na kama chuo chako hakipo, kuna sehemu wameweka hapo ya kuandika na utaandika, utajaza tena details za chuo kwamba hicho chuo kinapatikana sehemu gani. Yes. Kwa details ambazo zinaulizwa hapa wakati wa kuapply ni details ambazo ni za kawaida mno, hazihitaji mtu kwenda kuanza kulipa hela ya application stationery. Kama hauwezi, it's okay, unaweza ukaenda ukalipa, lakini it's a simple process. Kwa hiyo unaweza ukafanya application yako kwa kutumia simu yako, na uzuri hapa tumeonyesha kwa kutumia simu. So hapa utaendelea na kujaza hizo institution na kulingana na elimu. Kwa mfano kama umefika chuo, maana obviously utakuwa umepitia O level, utakuwa umepitia na advanced maybe au diploma. Kwa hiyo utajaza details zako zote kuhusiana na elimu zote ambazo umepitia. Kwa hiyo baada ya kujaza university utakuja utajaza advanced level education details, utakuja utajaza ordinary level education details. Na baada ya kumaliza hizo taarifa za kielimu, basi utakuja utajaza hii sehemu ya employment status, kama ulishawahi kuajiriwa au kama hauna ajira. So hapa utakuwa unajibu kulingana na maswali. Maswali ni maswali ambayo yanaeleweka, hayahitaji technical knowledge yoyote kuyaelewa na kuyajibu. So hapa hivi utajaza hii sehemu, labda kama umeajiriwa, mwajiri wako wa sasa, background yako katika kufanya kazi au experience katika kazi ambayo unataka kuapply. So hapa hivi utajaza details zote. Kama ulishawahi kuajiriwa na waajiri zaidi ya wawili, utajaza mwajiri wa kwanza details zake zote, utajaza mwajiri wa pili. Lakini kama hujaajiriwa utajaza hiyo sehemu kama inavyoonekana hapo kwamba haujaajiriwa. Baada ya kujaza taarifa za mwajiri, utakuja utajaza hii sehemu ya language. Katika kipengele cha language ni katika kipengele ambacho tumeelezea kwenye video nyingi. Kwa mfano kwenye ajira portal, TAESA registration ni vitu ambavyo vinafanana. Kwa hiyo kwenye lugha utachagua lugha yako ya kwanza. Na tunashauri kwenye kuchagua lugha ya kwanza chagua English kwa sababu ni lugha ambayo iko worldwide na ni inatumika zaidi kuliko lugha zingine zozote. Then baada ya hapo utajaza lugha ya pili na lugha ya tatu, na utajaza huku kwenye level kwenye kuandika kama ni proficient kuandika, kusoma na kusikiliza, yani mawasiliano kuhusu hiyo lugha kwa ujumla. Baada ya kujaza hizo hapo sehemu za lugha zote, unakuja unajaza sehemu ya referees.
Kwenye website ya UNICEF wanahitaji referees watatu ili kuweza kuapply kazi ambazo wanatangaza kwenye website yao. So utajaza referee wa kwanza details zake, ambapo details ambazo zinahitajika hapa hivi, inahitajika jina lake, inahitajika na title yake, kwa maana nafasi yake, labda kama ni principal wa chuo au mkuu wa chuo wa shule fulani. So utajaza details zake kama inavyoonekana, utajaza namba yake ya simu, jina lake pamoja na title. Na kama haitokuwa na uzito kwako, utaandika pia na institution ambayo anapatikana huyo referee wako. So utajaza referee wa kwanza, wa pili, wa tatu na details zake kama inavyoonekana kwenye mfumo hapa, bila kukosea chochote ili kuweza kuperfect application yako. Kumbuka hapa hivi tunakuwa tunafanya kwa umakini ili kujiwekea nafasi nzuri ya kuitwa kwenye interview. Ukifanya application kwa kulipua lipua, hivyo hivyo wao watakuchukulia hivyo hivyo na wao watalipua katika kukuchagua, watakuacha. So baada ya kujaza hizo details za referees, kuna hii sehemu hapa ambako unatakiwa kujaza details za ziada kama zipo kuhusiana na experience juu ya kazi ambayo unaiomba. So hapa hivi kama kwa mfano labda kama ulishawahi kuhudhuria training fulani kuhusiana na ajira ambayo unaomba, au ulishawahi kuhudhuria training fulani kuhusiana na kuperfect knowledge yako juu ya kitu ambacho unataka kukiapply katika ombi hili la kazi. Kwa hapa hivi utaelezea vile vitu ambavyo unaonekana havijaulizwa kwenye mfumo, lakini wewe unavyo na kwa namna moja ama nyingine unaona vinaweza vikakuweka kwenye nafasi nzuri ya kuchaguliwa, au zinaweza vikakuweka kwenye nafasi nzuri wewe kuwa best option among them. Kwa hapa hivi utajaza details kama hizo, labda kama ulishawahi kujitolea sehemu fulani ukafanya kazi kwa muda fulani ukapata experience, yani haijakulimit ambacho unatakiwa ujaze, lakini angalia unachojaza kiwe ni relevant na kazi ambayo unaiomba, na wewe una uhakika kinakuwa kinaongeza nafasi au kinaongeza chance ya wewe kuchaguliwa. Baada ya kumaliza hizo details ambazo unahisi zinaweza zika perfect application yako, kuna hii sehemu hapa chini ambayo inauliza kama wewe ni spouse au ni mtu ambaye una mahusiano na mfanyakazi wa UNICEF. Kwa mfano labda wewe ni mume au ni mke wa mtu ambaye tayari anafanya kazi UNICEF, utajaza yes, ila kama hamna utajaza no kama nilivyojaza mimi hapa. So baada ya kujaza hiyo sehemu, kuna hii sehemu hapa ambayo inauliza maswali ambayo yanahusiana sana na sheria na uvunjifu wa sheria. So hapa hivi obviously majibu mengi yanakuwa ni no, kwa sababu wanauliza kama ulishawahi kufanya uhalifu wowote au labda kama ulishawahi kushtakiwa sehemu yoyote, kama kwa vitu ni kama hivyo, majibu mengi yanakuwepo ni no na maswali mengi yanaeleweka. So hapa hivi ukiangalia huwezi ukajifunga mwenyewe, lakini kama uko sure kwamba ulishawahi kufanya kitu ambacho kipo kinyume na sheria utajaza, lakini inakuwepo ni vitu ambavyo inakuwa vinakupotezea chance ya wewe kuchaguliwa, sababu unakuwa unapoteza sifa. Baada ya kujaza hizo sehemu zote hapo, kuna hii sehemu hapa ambako utajaza ni namna gani wewe umesikia ile tangazo la kazi, umelipata wapi ile tangazo la kazi. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zimeandikwa, lakini hapa hivi sehemu ambayo tunaisuggest unaweza ukaandika others, then kwenye hiyo sehemu ambako umeambiwa andika, ukaandika website yetu, ukaandika ajirampyazone.com. Hapo unakuwa umetupromote na sisi na hapo utakapokuwa umetupromote, na maana utakuwa umejiwekea nafasi wewe mwenyewe kupata matangazo kupitia website yetu kwa wakati. So baada ya hapo kujaza hizo details, kuna hii sehemu ya mwisho huko ambako ni sehemu ambako inakutaka uagree au ukubaliane na masharti au terms and conditions tunaita, ambazo zinakuwa ziko applied kwenye UNICEF. So baada ya kupiga tiki hapa, unakuwa umemaliza kujaza details zako, na sehemu ya mwisho hapa hivi ambayo inakuwa imebaki ni sehemu ya kuattach document zako.
So hapa document ambazo uta attach labda recommendation letter, application letter, utajaza vyeti vyako. Kumbuka hatukujaza vyeti kule, tulijaza tu taarifa za kielimu, lakini hatukujaza, hatukuupload cheti sehemu yoyote. So kwa hiyo uta upload vyeti vyako, uta upload cover letter, uta upload CV au uta upload application letter, recommendation letter na detail document zote ambazo zinaweza zikasaidia na zinahitajika kwenye kuapply kazi yoyote ile. So hapa hivi mimi na apply random documents. Hamna document ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kufanya application, lakini utakapokuwa unaanza application hakikisha umeandaa document zako zote na zipo kwenye size ndogo, zisiwe zimezidi labda MB 5. So ziwe kwenye size ambayo ni reliable. Baada ya kuupload hizo document zote, kuna hii sehemu hapa hivi ambayo inakutaka ujaze tena namna gani umesikia tangazo hilo. So hapa hivi simply unaweza ukajaza LinkedIn au social media au websites, job boards nyingi sana zimewekwa hapa ili wao wenyewe kupata details, matangazo yao yanakuwa yanawafikia watu wao kwa kutumia njia gani. Baada ya kujaza hiyo sehemu hapa hivi unaweza ukafanya revision, ukafanya review, uka cross check details zako kama umejaza ni sahihi, ili uweze kusubmit application yako. So baada ya kumaliza ku cross check hapa, unaweza ukaback. Ukiback unaenda unaangalia hapa kuna option, so kuna sehemu hapa ya kubaki ipo huko chini, bonyeza hapo back. Ukibonyeza hapa back, hapa kuna sehemu ya save and exit, hapo kuna hii sehemu ya ku preview application na kuna hii sehemu hapa ya mwisho ambayo imeandikwa submit. So kama umejihakikishia mwenyewe kwamba details zako ulizojaza ni sahihi, so unaweza, lakini pia kama unataka kusubiria au uje usubmit baadaye, au unaweza pia uka save and exit kama inavyoonekana kwenye hiyo sehemu hapo hivi, na baadaye ukija kurudi utakuta sehemu yako imeandikwa hapa hivi incomplete application, ambapo ukibonyeza incomplete application itakuletea options zote kama pale mwanzo tulipokuwa tumeanza kuapply, lakini utakuta zile sehemu ambazo ulikuwa umeshajaza tayari zimejazwa. So unaweza ukabonyeza continue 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 mpaka mwishoni, au unaenda una submit hiyo application kama ilivyokuwa inaonekana mwanzo. Kwa hiyo hapo ni namna ya kutuma maombi kwenye mfumo wa UNICEF. Na tutakuletea namna ya kutuma maombi kwenye job boards zingine including Ajira Portal na TAESA na mifumo mingine yote ya kuapply ajira. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kuna swali juu ya namna ya kufanya application katika mfumo wa UNICEF, na pia kuturn on notification. Sasa hivi tumerudi active kuweza kukupa updates zote kuhusiana na namna ya kutuma maombi ya kazi. So jobless, we won't run them down. Asante.